Mgombea urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema atafanikiwa kupeperusha bendera ya CCM, atashughulikia migogoro ya wakulima na wafugaji inayosababishwa na kushindwa kufuata sheria za ardhi na ongezeko la watu pamoja na mifugo. Na katika mchezo, timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars yatupa karata yake nyingine dhidi ya Super Eagles kufuzu kwa fainali za AFCON 2017 nchini Gabon. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, nawe ambaye pia unasikiliza kupitia Radio Magic FM, na kukaribisha katika kipindi cha Asubuhi Njema. Jina langu ni Upendo Msuya, ambapo nitakusomea taarifa habari na baadaye utakuwa nami katika kuchambulia vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo. Kwanza tunaanza na habari za kitaifa. Imeelezwa kuwa kushindwa kufuata sheria za ardhi, ongezeko la watu na mifugo, pamoja na baadhi ya watu ikiwemo viongozi wa serikali kujilimbikizia ardhi bila matumizi kunachangia kuwepo kwa migogoro ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema anagombea urais akijua changamoto zote ikiwemo ya migogoro ya wakulima na wafugaji, na akichaguliwa ataweza kumaliza migogoro hiyo. Magufuli ambaye yupo mkoani Morogoro katika kampeni za kuwashawishi wananchi kumpigia kura ya kuwa rais wa awamu ya tano, amesema atawanyang'anya watu wote ikiwemo viongozi wa serikali ambao wamejilimbikizia ardhi bila matumizi na kusababisha migogoro ya ardhi.
Kwa hiyo ardhi haijaongezeka, watu tumeongezeka na mifugo imeongezeka, na ndio maana tumepanga katika ilani ya uchaguzi matumizi bora ya ardhi, lakini tutayagawa vizuri maeneo yetu ya ardhi. Wako watu wakubwa wakubwa, wengine wako serikalini, wana maheka maelfu. Nasema uongo? Wana maheka maelfu. Yale mashamba yamekaa hivyo hivyo, hawayalimi wala hawayafugii, lakini wameyahodhi. Nitakapopata urais, mashamba haya tutayanyang'anya, tuwagawie wafugaji wanaohitaji kuchunga ng'ombe na wakulima wanaohitaji kulima.
Pia mgombea huyo amesema katika kampeni zake atajitahidi kuahidi ahadi zinazotekelezeka ikiwemo kuhakikisha kupunguza gharama za vifaa vya ujenzi ili kutoa fursa kwa Watanzania kuweza kuwa na nyumba bora.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi ninachotaka kusema katika serikali ya awamu ya tano, tutakachokifanya sio kwamba tutayamaliza matembe na nyumba za majani zitaisha, ila tutapunguza vifaa vya ujenzi. Tunataka tupunguze bei ya simenti, tunataka tupunguze bei ya mabati, ili wananchi wa hali ya chini waweze kumudu kununua.
Mgombea urais kupitia Chadema anayeungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa ametinga mkoani Tabora akitokea mkoani Kigoma kuendelea na kampeni ya kusaka ridhaa ya Watanzania kumchagua kuwa ikiwa atakuwa rais awamu ya tano na kupokelewa na maelfu ya wananchi, ambapo ameahidi kuunda kamati maalum ya maridhiano kati ya wafugaji na wakulima katika maeneo hayo ili kukomesha mapigano na migogoro ya mara kwa mara kati ya makundi hayo mawili. Tujiunge na Jamila Omar kwa taarifa kamili.
Ni kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, jimbo kwa jimbo. Ziara ya Edward Lowassa leo hii inaanzia wilayani Kaliua, mchana wa jua kali na vumbi la kutosha. Lakini mgombea huyo anayewakilisha Ukawa bila kujali, akiwa na Kamanda Mbowe, wanahutubia eneo hilo ambapo anasema mapigano kati ya wafugaji na wakulima ni fedheha kwa taifa na nchi yenye amani kama Tanzania, na kimsingi hupunguza kasi ya maendeleo katika maeneo hayo.
Mabadiliko ya kuokoa taifa letu, kuokoa watu wetu katika umaskini uliokithiri. Watu ni maskini sana. Maendeleo ambayo imeahidi CCM miaka 50 hakuna, au yapo? Yapo, yapo. Kwa hiyo tunataka kuingia madarakani kuhakikisha tunafanya mabadiliko ya watu wetu wabadilike kwa kiafya, kielimu na kadhalika. Tunaanza ya kwanza kabisa, tunaanza na elimu. Elimu inakuwa kipaumbele namba moja.
Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, akiambatana na mgombea huyo katika maeneo ya Kaliua, Ulyankulu, Urambo na baadaye Tabora mjini.
Na kuhutubia maelfu ya wakazi wa maeneo hayo waliojitokeza kusikiliza sera za Chadema kupitia Ukawa, anasema mabadiliko yanayozungumziwa na Ukawa ni lazima, lakini kwa sasa yanahitaji kura ya kila Mtanzania pasi na kujali rangi, dini wala chama ifikapo Oktoba 25.
Tunahitaji mabadiliko ya wananchi wote. Wala Chadema hatuendi kuongoza, wala CUF haiendi kuongoza ili tukawabague CCM. Ni lazima tukajenge taifa lenye mshikamano, tukawaonyeshe wenzetu waliotawala kwa miaka mingi namna ambavyo Ukawa inaweza kubadilisha nchi kwa muda mfupi kwa vitendo badala ya ahadi.
Ningeomba kuwathibitishia kwamba sisi ni wazima kabisa wa akili. Tumehama kwa hiari yetu, tumepata sheria za nchi yetu na ni halali kabisa tulichokifanya.
Mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Ngoyai Lowassa kesho Septemba 6 atamwaga sera zake kwa Wananzega na Igunga mkoani Tabora. Jamila Omar, Channel 10, Tabora.
Jeshi la polisi mkoani Simiyu limepiga marufuku vikundi vya ulinzi vya vyama vya siasa vinavyoundwa na CCM, Chadema na CUF, kwani jeshi hilo linajitosheleza kulinda raia na mali zao. Wakati huo mtu mmoja amekamatwa akiwa na bunduki aina ya SMG na risasi 29 ndani ya magazine moja akiwa amezitunza nyumbani kwake wilayani Meatu. Kutoka huko Bariadi mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu, kamishna msaidizi wa polisi Jemini Mushi, wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari na umma kupiga marufuku vikundi vya ulinzi vinavyomilikiwa na vyama vya siasa, kwani haviko kisheria na jeshi hilo halihitaji msaada, linajitosheleza na kuhakikisha usalama katika kipindi chote cha kampeni, na kikundi kitakachokaidi amri hiyo kuchukuliwa hatua za kisheria.
Imedhihirika kuwa vikundi hivi vimefikia hatua ya kuzuia hata maafisa wa polisi kufanya kazi ambayo ni kinyume na sheria. Kwa sababu hiyo, jeshi la polisi katika mkoa wa Simiyu na mahali pengine popote litavumilia mwenendo huo, kwani kuvumilia ni kuvunja sheria.
Wakati huo jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja aitwaye Punili Maseko, mkazi wa kitongoji cha Dagwisha, kata Sakasaka, wilayani Meatu, kwa kumkamata na bunduki aina ya SMG na risasi 29 akiwa ameitunza nyumbani kwake, huku akitoa wito kwa wananchi.
Naomba raia wema waendelee kutoa taarifa kama walivyosaidia pia katika tukio hili, tuweze kuwapata watu wanaomiliki silaha isivyo halali.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael, Channel 10.
Asante Pasco Michael kwa taarifa hiyo. Zaidi ya shilingi milioni 100 zitatumika kwa ajili ya kuanzisha maktaba ya shule za msingi 4 na sekondari 3 zilizopo katika kijiji cha Hanga wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma. Mwandishi wetu Godfrey Nilai kutoka huko Songea anaarifu zaidi.
Akiongea na Channel 10, mwalimu mkuu wa shule ya msingi DDC Hanga John Gonyani amesema mkuu wa mradi huo unalenga kukuza kiwango cha elimu kwa wanafunzi kuanzia darasa la awali hadi chuo. Fedha za ujenzi wa maktaba hiyo kijiji kimepata ufadhili kutoka kwa Profesa Gentile wa nchini Italia, ambaye atawaletea vitabu kuanzia darasa la awali hadi chuo pamoja na furniture, huku wazazi wakichangia nguvu zao kwa kufyatua matofali na kuwasaidia mafundi.
Wanakijiji wanachangia tofali kama unavyoona, yani kwa maana vijiji viwili, kijiji cha Hanga pamoja na kijiji cha Ruvuma. Wakati mradi unaanza, kijiji kilikuwa kimoja, ni kijiji cha Hanga tu. Baada ya mgawanyo wa vijiji, basi mradi na vijiji viwili kwa lengo la kuhudumia shule zote zilizo kwenye kijiji hiki hapa.
Mbali na ujenzi wa maktaba hiyo, shule ya msingi DDC Hanga kwa muda mrefu ilikuwa ikikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa choo safi, kwani iliyopo matundu yamebomoka, hali iliyowafanya kamati ya shule kuwashawishi wazazi kuchangia fedha za ujenzi wa choo kipya, na wazazi kwa kutambua umuhimu wa choo walichangia shilingi milioni 10 na halmashauri ya wilaya ya Namtumbo Imeunga mkono juhudi za wazazi kwa kutoa shilingi milioni 3.
Watu wametega kwamba mnapomaliza wanataka muwe mahouse girl au house boy. Wenyewe wanaowataka hivyo wana kazi tayari, walishasoma, sasa wana kazi. Wanataka wadidimize nyinyi msisome kama wao na baadaye mpate kazi. Mnajua hapo mnadanganywa.
Abate amesema hayo kwenye sherehe za mahafali katika shule ya msingi DDC Hanga. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.
Serikali imezindua taasisi ya upasuaji wa moyo, tiba na mafunzo ijulikanayo kama The Jakaya Kikwete Cardiac Institute kwa lengo la kusaidia Watanzania kupata matibabu ya moyo hapa nchini na kuwapunguzia gharama za kwenda nje kupata matibabu ya moyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizindua taasisi hiyo iliyopo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Sefu Rashidi amesema taasisi hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa wananchi wengi zaidi wanaohitaji huduma za matibabu ya moyo ambao serikali ilikuwa ikiwagharimia fedha nyingi kwa kuwapeleka wagonjwa wachache kupata matibabu nje ya nchi kuweza kupata matibabu hayo hapa nchini. Dr. Rashid amesema taasisi hiyo itaendelea kutoa huduma za matibabu ya moyo kupitia kliniki mbalimbali kama vile ubadilishaji wa mishipa ya moyo, moyo kupanuka, mishipa ya moyo kuziba, mapigo ya moyo kushuka, magonjwa ya moyo ya kuzaliwa na upasuaji wa moyo na mishipa ya damu, huku takwimu za mwezi uliopita zikionyesha jumla ya wagonjwa 14,252 walifika na kupatiwa huduma mbalimbali katika taasisi hiyo.
Uwepo wa taasisi hii umeleta ahueni kubwa kwa wagonjwa wa moyo hapa nchini.
Kupata kitengo kama hiki katika nchi yetu, nina uhakika kabisa kabisa kwamba kitanufaisha na kitasaidia wananchi wengi sana.
Tunaamini kwamba kwa kubadilishwa kwa kituo hiki kuwa taasisi kamili inayojitegemea kutaleta msukumo zaidi katika juhudi zilizoanzishwa za kufikia malengo ya uanzishwaji wa huduma hii kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza.
Husna George ni mama wa mtoto ambaye amepata matibabu ya moyo. Ameishukuru serikali kwa juhudi kubwa ya kuanzisha taasisi hiyo kwani itasaidia Watanzania kupata matibabu ya haraka.
Nashukuru kwa sababu tumefanyiwa hapa hapa, laiti tungeenda nchi za nje ingekuwa gharama zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu kwa kutufanyia msaada kama huu.
Taasisi hiyo ilianza kutoa huduma za upasuaji wa moyo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mei 21 mwaka 2008, ambapo mpaka kufikia mwaka huu jumla ya wagonjwa 600 wamefanyiwa upasuaji wa moyo. Taasisi hii kwa ajili ya matibabu ya moyo imezinduliwa rasmi kwa ajili ya kuendelea na matibabu kwa Watanzania kwa ajili ya kutibiwa magonjwa ya moyo. Nikiripoti kutoka hapa Muhimbili jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.
Wananchi wameshauriwa kushiriki kikamilifu katika mikutano yote ya kampeni ili kusikiza sera za wagombea wote wa vyama vya siasa ili wakati wa kupiga kura wafanye maamuzi yaliyo sahihi. Aidha, wameshauriwa wakisubiri kurubuniwa na wanasiasa na kupoteza haki yao ya kuchagua viongozi. Kumradhi. Aidha, wameshauriwa wasikubali kurubuniwa na wanasiasa na kupoteza haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam kuhusiana na uzinduzi wa ilani ya uchaguzi ya Azaki inayotarajiwa kufanyika leo, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Onesmo Olengurumwa amesema hiyo ni mara ya kwanza kwa Azaki kufanya uzinduzi wa ilani ya uchaguzi.
Aidha, wameshauriwa wasikubali kurubuniwa na wanasiasa na kupoteza haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam kuhusiana na uzinduzi wa ilani ya uchaguzi ya Azaki inayotarajiwa kufanyika kesho, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Onesmo Olengurumwa amesema hiyo ni mara ya kwanza kwa Azaki kufanya uzinduzi wa ilani ya uchaguzi.
Ilani hii ya asasi za kiraia ambayo tunaita ni ilani ya Tanzania Tuitakayo imebeba mambo mengi makubwa sana ambayo ni vipaumbele vya wananchi, ambavyo katika uzinduzi wa kesho tutawaeleza haya mambo makubwa ambayo tunadhani Tanzania tuitakayo na viongozi watakaoingia madarakani wanapaswa kutekeleza.
Onesmo amesema kuwa lengo la kujumuika na wahariri Ni kuwafahamisha ilani hiyo na kutambua umuhimu wa kujua fursa zilizopo kwenye ilani ili ziweze kuwafikia wananchi kwa urahisi. Aidha, vyombo vya ulinzi na usalama navyo vimeshauriwa kufanya kazi zake kwa weledi na tahadhari ya kutowatia hofu wananchi na wapiga kura, huku vyama vya siasa na vyenyewe vikitakiwa kuendesha kampeni za kistaarabu zinazoheshimu misingi ya sheria na siasa za ushindani ambazo zinatambua kuwa kuna kushinda na kushindwa. Wazo la kuweka wazi matakwa ya asasi za kiraia AZAKI juu ya Tanzania tuitakayo katika mfumo wa ilani ya uchaguzi lilitokana na mkutano wa watetezi wa haki za binadamu uliofanyika Julai 24 mwaka huu kwa lengo la kutathmini nafasi za asasi za kiraia katika michakato ya kidemokrasia ikiwemo uchaguzi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Fredi Mwanjala wa Channel 10.
Mwisho wa habari za kitaifa. Punde nitakusomea habari za michezo.
Barua kutoka Kanda ya Ziwa ni kipindi kinachoangalia masuala mbalimbali kutoka katika mikoa ya Kanda ya Ziwa, iwe kibiashara, afya, jamii, utamaduni, michezo na mengine mengi. Usikose kuangalia kipindi hiki Barua kutoka Kanda ya Ziwa kila Jumapili saa 12 jioni hapa Channel 10.
Tufunge safari. Sasa ni amsha amsha.
Mama pali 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 la
Oktoba 25 mwaka huu, Watanzania watachagua viongozi wa taifa hili kwa miaka 5 ijayo. Watakuja, watajinadi,
Tutatumia hifadhi ya jamii kama nyenzo ya kukuza uwekaji akiba nchini.
Kipaumbele cha kwanza elimu, kipaumbele cha pili elimu, cha tatu elimu.
Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda.
watayatupa maneno.
Ukija ovyo ovyo ukifungua miguu tunakupiga dobo.
Akilia kuku na mchinja, sawa?
Sasa chizi kalogwa tena.
Ndembe ndembe, kifo cha mende, chali.
Ni wakati wako mwananchi kuwatambua, kuwachambua, hatimaye kuwachagua viongozi walio bora ifikapo Oktoba 25. Channel 10 kama kawaida inaendelea kuwa nawe kukuletea mfululizo wa vipindi vya elimu ya mpiga kura na umuhimu wa uchaguzi mkuu, kuwapa fursa wananchi kueleza aina ya kiongozi wanayemtaka ili kujumuika kwa pamoja katika kukabiliana na ujinga, umasikini, maradhi, sambamba na kuhakikisha kila Mtanzania anafaidika na rasilimali tulizonazo.
Ni swala zima la miundombinu, sio rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Tufunge safari.
Yaani huku niliko maisha magumu kishenzi.
Ni kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 kamili hadi saa 3 kamili usiku.
Unasema kwa lugha ya Kizaramo, kilichoharibika kimeharibika, ni johi na joha.
Ni amsha amsha mpaka kieleweke.
Haya si mapenzi, ni mahaba.
Mimi hii hapana kabisa, yaani hapana kabisa.
Tanzania inahitaji mabadiliko ya kijinsia.
Channel 10, kilicho bora kabisa.
Karibu tena mtazamaji, na sasa ni habari za michezo. Timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars imelazimishwa kutoka sare ya bila kufungana na timu ya taifa ya Nigeria Green Eagles katika mchezo wa kundi G kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON mwaka 2017 nchini Gabon. Katika mchezo huo Stars iliwatumia wachezaji wake watatu wanaocheza soka za kulipwa ughaibuni, akina Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu na wote kutoka TP Mazembe pamoja na Mrisho Ngassa anayechezea Free Range State ya Afrika Kusini. Mechi hiyo ilikuwa ya pili kwa Mkwasa aliyevaa viatu vya Martinucci aliyetimuliwa, wakati mwenzake Sunday Oliseh yeye alikuwa mtani wake wa kwanza baada ya kuchukua nafasi ya Stephen Keshi.
Aliyeondolewa Julai mwaka huu, huku akimkosa kipa wake mkongwe Vincent Enyeama anayechezea timu hiyo mechi ya 101 kutokana na sababu za kifamilia. Mechi nyingine za kundi hilo la G itazikutanisha Misri na Chad siku ya Jumatatu katika mji mkuu wa Chad, N'Djamena. Maafisa watendaji wakuu wakiwemo wakurugenzi wa makampuni binafsi na yale ya umma wamekumbushwa kutenga muda angalau wa mara moja au mara mbili kwa wiki kwa ajili ya wafanyakazi husika kukutana pamoja na kufanya mazoezi ya viungo ikiwemo kushiriki michezo mbalimbali kwa lengo la kufahamiana na kuboresha afya zao.
Unaweka bima ya afya kwenye nchi yenye afya, sio unaenda kwa watu legelege.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa uwekezaji wa mfuko wa pension wa PPF Steven Raphael kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mfuko huo wakati wa bonanza maalum lililowakutanisha wafanyakazi wake wa makao makuu na wale wa kanda, wakiwemo waalikwa kutoka mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF na chuo kikuu cha Kampala kampasi ya Dar es Salaam.
Style yetu hapa mjini inatunyima fursa ya kupata muda wa kufanya mazoezi, na inatokana kwamba unakuta asubuhi unaenda ofisini kuna traffic jam, na wahi alfajiri, jioni kurudi tena tunakutana na traffic jam, na changamoto hiyo unakuta hata nafasi ya kwenda gym sometimes inakuwa ngumu.
Tumeweza kuwakaribisha ndugu zetu wa NHIF na tumeweza kuwakaribisha wanafunzi kutoka chuo cha Kampala University, wote wamekuja kushiriki.
Na kukimbia kwa kutumia magunia. Aidha pia walichuana katika michezo mingine ikiwemo mpira wa wavu na mpira wa miguu, kubwa zaidi ikiwa ni kutoa elimu kwa mafao ya walioajiriwa katika sekta rasmi na isiyo rasmi.
Sisi PPF kwa kujali mwanamke hatujabagua, mafao haya yanatolewa kwa usawa kwa mwanamke yoyote.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya.
Mwisho habari za michezo na burudani, na tunahitimisha upande wa taarifa habari. Punde nikirejea hapa nitakusomea vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Endelea kuwa nasi.